Baada ya pepa kuisha, wanafunzi wanakutana nje. Bidada Grace ni kumkandakanda kipanga wao Rin, huku meseji za shukurani zikiendelea kutumwa kwenye grupu lao. Mara ghafla msimamizi anatoka nje na kumwambia bidada Rin, mbona umesahau kuandika jina lako kwenye karatasi ya kufanyia summary ya mtihani? Bidada Rin anashtuka, lakini anakwenda na kuandika jina lake. Lakini ghafla tena tangazo linatoka, mwanafunzi Rin anahitajika kwenye ofisi ya mkuu wa shule. Huku upande wa pili ni kwenye ofisi ya mkuu wa shule, inasikika sauti ya Mwamba Bang ikishtaki kwamba Tang na Rin wamepata kuweza kuangaliziana kwenye chumba cha mtihani. Muda kidogo bidada Rin na Tang wanawasili kwenye ofisi ya mkuu wa shule. Mkuu wa shule anawaambia, nimewaita nyote wawili hapa kwa sababu nimepata taarifa ambazo zisizokuwa nzuri. Nimepata taarifa kwamba nyinyi wawili mmepata kusaidiana kwenye chumba cha mtihani na wakati hairuhusiwi. Wanaonekana kugoma, lakini mitihani yao inaletwa na mkuu wa shule anaanza kuipitia. Mkuu wa shule anamgeukia Tang na kumwambia aseme ukweli kama ameweza kutazamiana, ila Tang anaonekana kugoma. Baadaye kidogo Rin anaruhusiwa kuondoka, ila ghafla akiwa anaondoka anaambiwa asimame na kuulizwa ni kwa nini amefanya mahesabu kwenye seti ambayo sio yake. Rin anameza mate na mwisho anakuwa amekamatika. Upande wa pili huku Grace na Pati ni kupiga sala tu wasije kukamatwa na wao waise. Baadaye kidogo mzazi wa Rin anaitwa shuleni na kupokea malalamiko ya mwanaye, ambapo mkuu wa shule baada ya mazungumzo marefu anafanya uamuzi kwamba anamsimamisha kumfadhili bidada Rin na kusitisha masomo yake katika shule hiyo. Bidada Rin ni kulalamika na kulia tu. Mwisho anaondoka na akiwa mlangoni anamwambia Bang, hongera kwa ulichokifanya. Tunatoka huko tunakuja kwenye familia ya Mwamba Pati, ambapo leo hii kwenye chakula cha jioni bidada Grace alikuwa amealikwa pia. Wazazi wanamwambia bidada Grace karibu sana, maana wao wametoka safari yao nchini Ufaransa na ilikuwa nzuri sana. Wanamwagiza kitu Pati huku akiendelea kuzungumza na Grace, wanamwambia tumekualika mahali hapa kukushukuru. Bidada Grace anauliza kwa kipi? Anajibiwa kwa kumsaidia masomo Pati, maana Pati amekuwa na matokeo mabovu sana, ila tangu akutane na wewe matokeo na ufaulu wake unaridhisha sana. Nafikiri wewe ni kati ya walimu bora na wafundishaji bora ambao nimepata kuwaona. Basi bidada Grace ni kumwagiwa misifa kama yote. Wanaendelea kwa kumwambia wamepata kupanga matokeo yao yakiwa mazuri ya mwisho, wana mpango wa kuwapeleka chuo kimoja na Pati nje ya nchi ili wapate kuwa wanasaidiana masomo kwa pamoja. Swala la gharama yoyote asijali, watagharamia. Basi mwisho wa siku bidada Grace anakubali. Ni siku nyingine ambapo tunamuona bidada Grace anamfuata Rin na kufanya naye mazungumzo ili ikiwezekana wasaidie tena mara nyingine kwenye mtihani wao wa mwisho. Rin anaonekana kukataa, ila bidada Grace anamwahidi watamlipa vizuri kipindi hichi, kikubwa tu awasaidie. Bidada Rin anafikiria na mwisho anakubali. Bidada Rin kama team leader anakuja na wazo. Anawaambia mtihani huu tunaokwenda kuufanya unafanyika siku moja tarehe moja duniani kote. Japo kuna baadhi ya nchi huwa zinawahi kufanya mtihani huu kabla ya zingine. Kwa hiyo tofauti wake unakuwa ni masaa. Hivyo basi mimi itanibidi nisafiri kwenda kufanya mtihani huo kati ya nchi hizi mbili ambazo zenyewe zinawahi kabla ya nchi zingine. Nchi ya kwanza ni Sydney, nyingine ni Australia, ambazo zinawahi kufanya kabla ya nchi zingine, yaani ikiwemo na Thailand. Nitafanya mtihani huo na kisha nitawatumia majibu ya mtihani. Na hii itatufanya sio tu kufanya vizuri katika mtihani, bali kupata na pesa kulingana na wateja tutakaokuwa nao. Grace na Pati ni kupiga makofi tu. Bidada Rin anaendelea kwa kukazia, anasema na hiyo itaniwezesha mimi pia kupata pesa ambazo itaniwezesha kwenda kusoma na nyie chuo kimoja huko jijini Boston. Bidada Grace ni kupiga vigeregere. Bidada Rin anawaambia kikubwa wao kazi yao itakuwa ni kutafuta wateja watakaolipia kupata majibu hayo. Maswali na majibu wamwachie yeye. Mwamba Pati anakuja na swali, anamwambia ni kivipi ataweza kukumbuka majibu? Je, atayaandika au atakalili? Bidada Rin anamjibu njia bora ni kukalili, kisha nitawatumia kwa njia ya simu, maana ndiyo njia salama ya mimi kutoka na majibu.
kisha na kuwatumia. Mwamba Pati anauliza tena, utawezaje kukariri na kukumbuka majibu yote ya mtihani wakati mtihani una maswali takribani 100? Rini anajibu, naweza, ila ikiwa kuna muda wa kutosha. Shida ni kwamba nitakapomaliza mtihani kutakuwa na muda mchache sana wa kukariri majibu yote ya mtihani, labda nusu ya majibu, na mtu pekee ambaye angeweza kunisaidia ni Bang, na yeye nafikiri hawezi kufanya jambo hili. Ni siku nyingine ambapo tunamwona bidada Rin na kamati yake wakiendelea kusuka mchongo mzima wa kutusua Pepa pamoja na Kibunda pia. Wanaendelea kukumbushana juu ya kutafuta wateja, yaani wanafunzi wengine wenye kuhitaji kupata majibu ya mtihani ili kufaulu. Pati anasema, lakini hatujapata mtu wa pili ambaye atakusaidia kukumbuka majibu ya mtihani. Tanga anawaambia, ina maana hamjapata taarifa kwamba Bang alivamiwa na watu wasiojulikana na kupigwa vikali, na alitakiwa siku ya leo aende kufanya mtihani, lakini kachelewa na ufadhili wake ndo umeishia hapo. Bidada Rini anafurahi, anasema yes, hapo ndo pazuri. Haya bana, baada ya muda kidogo tunamwona Mwamba Pati akiwa amekusanya watu wa kutosha, yaani nyomi ya watu, huku akiwapiga lecture. Natumaini kila mmoja anahitaji kufaulu mtihani huu wa mwisho. Nina njia rahisi ya sisi kufaulu mtihani huu. Majibu yatapatikana na njia rahisi ya kuingia na majibu hayo itakuwa ni penseli za kujibia mtihani. Maana kwenye mtihani unaruhusiwa kuingia na kitambulisho chako, penseli za kujibia na ufutio tu. Simu haziruhusiwi. Na kila mmoja atapokea penseli yenye vimistari ndani yake, na kila urefu na ukubwa wa kila kijimstari utaashiria jibu fulani. Tutaanzia kushoto kwenda kulia. Kimstari cha kwanza kushoto kitakuwa ni jibu A, na cha pili kitakuwa jibu B, na cha tatu kitakuwa ni C, na cha nne kitakuwa ni D. Mtagaiwa penseli 4 ikiwa ni majibu ya section 4 za mtihani, ila penseli moja itakuwa ikionyesha majibu ya swali la essay, ambapo sehemu hii itatubidi kujaza wenyewe, ila mtakachosaidiwa ni kupata article, yaani article gani iliyotumika kutunga essay hiyo. Kabla kuingia mtihani, ina maana utabidi uipitie. Sambamba na hilo, kila mmoja atatakiwa kufika lisali 1.5 kabla ya mtihani, na tumeandaa usafiri utakaotuchukua sehemu hii ya kuchukulia penseli hizi na kutupeleka kwenye chumba cha mtihani bila kuchelewa. Na mwisho, kila mtu anabidi kufanya malipo yake mapema ili kufanikisha zoezi hili, vinginevyo jambo hili halitowezekana wala kufanikiwa. Nazidi kukumbusha, hiki tunachokifanya hapa inabidi iwe siri. Anamaliza lecture na watu ni kupiga makofi kwa kuona wameshafaulu kabla hata mtihani wenyewe. Mwamba Pati anaendelea kushindilia msumari kwa kusema, tunakwenda kupata ufaulu mkubwa ambapo utatuwezesha sisi kuchagua vyuo na sio vyuo kutuchagua sisi. Watu wanapiga kelele na vigelegele kwa kushangilia. Ni upande wa pili tunamwona bidada Rin anamfuata Mwamba Bang na kumpa pole, kisha anamsanua juu ya mchongo mzima alioupanga. Mwamba Bang anaonekana kutokufurahishwa na mchongo huo, ila bidada Rin anamshawishi kwa kumwambia kwa kufanya mchongo huo watapata nafasi ya kupata shule ambayo itawawezesha kufanya mtihani wao, mwisho wa siku waende level ya chuo kikuu, huku akiwa wametengeneza mkwanja wa kutosha. Anamwambia, angalia maisha yenu yalivyokuwa magumu, tunahitaji dili hili. Mwamba Bang anaonekana kufikiria sana, na Rin anampatia kadi ya sehemu ya makutanio akiwa tayari. Siku inayofuata Mwamba Bang anafika eneo la tukio kwa ajili ya mchongo mzima. Watu ni kutabasamu tu. Bidada Rin pamoja na Bang wanafanya usajili online ikiwa ni kuomba kituo cha kuweza kufanya mtihani nje ya nchi. Wanakubaliwa, passport zinatafutwa na visa zinakatwa. Wanaanza kufanya mazoezi ya namna watakavyofanya wakiwa huko. Bidada Rin anawaambia simu haziruhusiwi, ila sisi tutakwenda kuziweka simu chooni, ili mtihani wa kwanza unapoisha inakuwa rahisi sisi kwenda na kuwatumia majibu. Mimi nitakalili nusu ya mtihani na Bang atakalili nusu ya mtihani, hivyo tutawatumia majibu. Mazoezi yanaenda poa. Shida inakuja kuibuka baada ya Mwamba Bang anakuja kugundua kwamba watu waliotumwa kumfanyia vurugu na kumpiga walitumwa na Pati. Ugomvi unatokea, lakini mwisho wa siku mambo yanakaa poa. Siku inayofuata bidada Rin na Bang wanaianza safari yao na moja kwa moja wanafika nchini Sydney kwa ajili ya kufanya mtihani wao. Patamu hapo.